Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, shukrani ni za Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana tena katika kikao chetu hichi cha kila Ijumaa, na kheri kubwa, kila uchao tunapata wageni tofauti tofauti, na hawa wageni ambao wanakuja si kwa ajili ya sababu nyingine yoyote isipokuwa wameona ule mwamko wenu kule kwa nyinyi mwataka kugeuka kila siku, kila asikiae aona na yeye ile ambalo lilikuwa limemkumba katika maisha yake, basi katika historia yake atakatupa sisi kielelezo ambapo in a nutshell, pale mahali ambapo sisi pengine tungetukua muda mrefu kufika, sasa wao wanatupa ile historia yao, tusipite katika njia ile ambayo ilikuwa ni ngumu sana. Wanakuja wanatuelezea na kutufahamisha katika hino safari ya maisha. Leo tuna mgeni, kwangu mimi si mgeni, Hussein Manswab Adnan. Mwaka wa 92 yeye ndio aloanzisha library ya video kaseti katika msikiti huno, lakini kwa bahati mbaya kaseti nyingi akawa ametupa. In fact tulionana nikiwa katika safari yangu ya Umra, akasema I want to introduce kaseti za darsa za kila topic, mimi nitajitolea kuanzisha mfumo huu wa library katika msikiti wetu wa Mandhry. Takbir!
Allahu Akbar.
Ikaanzishwa ile library alhamdulillah, lakini kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya, mfumo ule wa video kaseti ukaondoka, ndio na ile library yetu haikuweza kuendelea tena, ikawa hakuna atumiaye tena zile video kaseti. Kwa hivyo leo nafasi kubwa kumpa yeye kuja kutuelezea kimaisha kama wale wa nyuma ambao wamekuja wakatupa kielelezo bila kupoteza wakati. Sheikh Hussein haujui msimamo wetu, kama umeusikia leo, kwa kuwa yuko kwenye kiti hichi, twataka tumpe mfumo wetu, msimamo wetu na slogan yetu, aone sisi hali yetu mahali gani, fikra zetu na intention yetu iko wapi. Tuko tayari nafikiri kwa slogan yetu.
Naam.
Tuko tayari eh?
Ndio.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved Prophet.
Ready to serve our beloved Prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a difference.
Ready to make a difference.
Here we are.
Here we are.
Saying no to drugs.
Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
Whatever it takes.
Whatever it takes.
It's not over.
It's not over.
Until we win.
Until we win.
Ya Allah.
Ya Allah.
Please help us.
Please help us.
And guide us.
And guide us.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Hisia zishaamka sasa, tuko tayari sasa kumpa mgeni wetu insha Allah taala atupe yale ambayo amekuja nayo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Nabiyana wa habibana Muhammad al-Mustafa. Albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shita kama tadin tudan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqa Allahu al-azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam allimu auladakum ar-rima. Rawahu Bukhari wa Muslim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza napenda kumshukuru ndugu yangu, rafiki yangu, tuliwahi kukutana kama alivyowaambia, na mwanadamu tukutana katika njia nyingi. Ikatokezea akanambia lazima nataka uje, na mimi nishaziona kaseti ninafurahika, nikasema na mimi wacha nichangie ili pengine ndani yake yaweza kutoka methal na si sifa au kuonesha kuwa mimi ni hodari au yalopitia wengine hawatopitia, lakini ndani yake msichukulie yote, mtajifundisha nini katika hii historia. Na nimependa kuwaelezea ili iwe ni kielelezo wema chema, kama nilivyoona ndugu zangu wa drugs walikuwa hapa, niliona Slim alipokuwa hapa, ndugu yangu last week kuhusu mambo ya education, na mimi nimesema pia ni persevere, yani jitolee ili itakuwa mtachukua nini ndani yake, msichukulie yote, na utajifundisha nini katika historia. Alhamdulillah, mimi nimeinukia. Kitu cha kwanza, zamani wazazi walikuwa wakitukua hasa kina nyanya walikuwa wakichukua wakiwalea watoto. Mimi ni mmoja wao, nililelewa na nyanya. Babangu aitwa Mansab Adnan, yuko jirani yetu hapa. Nilipotukuliwa katika malezi, alhamdulillah, nyanya akawa kazi yake ni kupika vitumbua. Ikawa mimi kazi yangu kupeleka vitumbua dukani na kurudi, na nkenda zangu skuli. Nikaendelea, Mwenyezi Mungu akamukhtar, nikaingia katika malezi ya wajomba. Mjomba alikuwa na watoto 8, na yeye akawa ameoa ana watoto 4, watoto 12, na mimi nikaingia katika grupu ya watoto 12. Sasa nawapa fikra kwanza, kitu cha kwanza, hakuna baba, hakuna mama, na lazima ukop na ile situation ambayo wewe wataka kukulia. Na mimi hapo niko standard 6. Huna hujui utamuomba nani senti, hujui nani atakayekupa wewe, ushasonewa uniform, kwa hivyo usiulize tena kitu kingine, skuli. Na katika skuli ilikuwa nikisoma Serani Primary School, Major General Badi ni mmoja katika classmate wangu alokuwa hapa, Hamid mmoja katika wale walikuwa wakizungumza drugs, pia alikuwa ni classmate wangu na jamaa wengine. Kwa hivyo kukulia katika challenges ambazo kwanza hakuna baba, hakuna mama, ni watoto wa mjomba, ili vipi utakop na wao. Lakini kitu kikubwa ni subra. Na wakati ule ndio watu wengi wanaingilia katika vitu ambavyo haviko kwa sababu ya stress. Wewe ukifika nyumbani chakula unkosa, usiulize. Sona, na ulikuwa utamuuliza nani pale? Mama mwingine hakuna, yule mjomba mkali, na huwezi kuyauliza, na Mwenyezi Mungu atawaweka penye wema. Bas tukainukia katika hali ile, nikaona afadhali nijifundishe kitu ambacho nitapata senti nde. Na wakati ule ilikuwa kunazi hizi mwazijua, maembe ilikuwa ni msimu, kungu ilikuwa ni msimu. Leo kungu hazionekani, neema zilikuweko wakati ule. Basi ikawa nauza kungu hizi. Wakati ukija msimu nakaa mimi jioni bila kujulikana, nenda mtaa mwingine ili nipate kitu ambacho najua kitanifaa badala ya kuingilia vitu vingine. Baada ya pale ukaingia maembe, kupanda miembe alafu uokotewe. Pia ilinifanya mimi niweze kuwa very smart ili niweze kupata senti. Nikajifundisha kunyoa. Kawa na kitana zamani. Leo nyinyi Mwenyezi Mungu wajalia wapelekwa kwenye kinyozi, mashini wanyolewa vizuri. Zamani ilikuwa ni kijembe na makasi na kitana.
Na ilikuwa kwa sababu ya zile shida, ilikuwa waweza kumnyoa mtu kuliko saa hizi ambayo yanyolewa na mashine. Ikawa naitwa nyumbani vijana kama nyinyi, naweza kuwanyoa, ilikuwa ni shilingi 5 wakati ule kunyoa. Basi ikawa napata, nkaanza, ikifika msimu jioni ikawa tufanya mishakiki ili niweze kupata senti ambazo zitatufanya, na sikuweza hata siku moja. Katika maisha yalivyokuwa magumu, siku moja ndugu yangu akanishawishi akaniambia, bwana, kwa nini ilikuwa mjombangu alikuwa akiweka kuku wale makuchi wale wenye shingo ndefu wale, na alikuwa nao jioni, alikuwa akiweka mkono wa kila kwenye mkono wake kwa sababu alikuwa ashamzoea. Basi katika kuendelea tukasema leo, kulikuwa na mzee mmoja jirani yetu alikuwa mganga, alikuwa na kuku wengi. Basi tukasema leo wale kuku jamaa, kwa nini tusipite na mmoja? Basi katika kusikizana tukawazingiria, tukashika kuku mmoja. Sasa uhuni na ile temptations za marafiki kutoka katika ile hali ulio, ukasema leo tutaka kula kuku, na ilikuwa kuku wakati ule kuku ilikuwa shida. Tukamshika kuku wa watu, tukamtinda, tukenda tukapika na sima, tukakaa grupu, tukala yule kuku. Alhamdulillah, ukaona wewe mambo mazuri. Bas jioni yule mjombangu akawa angojea kuku wake waingie kwa paredi, akimwangalia kuku mmoja hayuko. Akasema lo, kitu cha kwanza niliitwa mimi Hussein. Naam, mimi nikifika pale nikijishika nikakojoa, kwa sababu najua ile guilty conscious na sijawahi kufanya jambo lile, kumbe tunamuiba kuku wetu. Ilikuwa ndio pigo kubwa sana katika maisha yangu. Basi alinichapa mpaka nikakojoa tena mara ya pili. Kwa hivyo, kwa nini tujifundisha hivi? Ilibidi niwe mtoto wa kisawasawa kutoka siku ile, nikasema siwezi tena kuiba. Na nilipowataja rafiki zangu wote waliniruka, wakasema yeye anatuambia kuku wao hana neno. Shona. Sasa yale maisha ilikuwa ni pigo kwangu mimi kuendelea na maisha, nikasema afadhali nirudi kwenye maembe na kungu na nini. Nikamaliza standard 7. Standard 7 basi mamangu alikuwa ameolewa Kisumu na alikuwa kadhi wa Kisumu Said Ahmad Umar. Basi nikasema mimi skuli nitakwenda kusoma kwa mama. Baada ya kile kipigo nikasema asiwezi tena kukaa hapa. Nikifika kule mamangu ana watoto 4 na yule Sharifu alikuwa na watoto 12. Sasa naingia katika assorted mshakal ya family nyingine ambayo nimeiacha huko Mombasa. Nikifika kule mimi natoka Mombasa, ikiwekwa chakula sijui chakula cha moto kwanza. Hapa ilikuwa wala taratibu nini, huna wasiwasi, at your own pace. Fika kule jamaa ikiwekwa ni watu 10 kwa kusimama mule, kila mtu ashike ndia ende zake. Mamangu alikuwa ni second wife na first wife walikuwa waliishi katika nyumba moja kwa miaka 25, ambao mpaka sasa sijaona watu wakiishi katika nyumba moja wakiwenza. Na ilikuwa ukienda ukishtaki, mimi ninafanywa hivi kwa mama mwingine, akwambia rudi kule. Tukaishi na wale ndugu. Kwa nini ilinifanya lazima ni cope na ile situation ambayo ilikuwa pale? Kikiwekwa chakula, mimi ilikuwa mambo ya chakula kimoto sikiwezi, natoka Mombasa. Basi ilikuwa nyama ni 4 5, maanake mko wengi. Ukitia wewe hata nyama ya pili ya tatu, kila mtu ashatukua nyama yake. Wewe ikimalizika sima hujashiba, utafanya utakwenda mshtakia nani? Nikafikiria nikasema nitakop na vipi, lazima tuwe na hawa ndugu pamoja. Na alhamdulillah wale tulishikana vizuri, ikawa tukapata mwalimu kutoka Libya wakati ule, ikawa watusomesha. Mimi mpaka form 4 bado ilikuwa naenda madrasa. Tulipoinukia katika hali ile, wale ndugu walinifundisha wakaniambia, jioni lazima twende tukatafute, manake hakuna mtu atakupa senti tena. Ilikuwa twenda katika nyumba za watu ambao hawaji madrasa, twawasomesha katika, na ilikuwa yajulikana nyumba ile ya mtu mkubwa katika dini, ikawa tuwasomesha majumbani, na ilikuwa tukipata chochote. Ile ilitufanya pia wainukia katika hali nzuri ambao hufikirii tena katika mambo mengine. Ilibidi pia ni cope na ile situation, na wale tuliinukia kuliko ndugu Ambao tunzaliwa na baba na mama huku, na mimi niko mji Kisumu, mzazi mwingine anamuoa mamangu, siwezi kwenda kumwomba, na yeye watoto pale, lazima ikabidi tuishi na wale, na tumeishi katika hali nzuri na alhamdulillah, mpaka tukiatana mpaka leo mimi wanakuja kunitembelea na mimi naenda kuwatembelea kwa ule udugu ambao tumeishi. Kitu cha kwanza ilikuwa ni dini, ilitufanya sisi tuwe kitu kimoja. Baada ya pale maisha, yule mzazi akafariki, ilibidi nirudi na ndugu zangu wapi? Mombasa. Katika yale maisha sasa natafuta maisha ya kufanya kazi, shamaliza form 4, nitakwenda wapi sasa? Haya, nikatafuta makazi. Namshukuru ndugu yangu, babake alikuwa akifanya Bamburi Portland Cement, huyu babake. Nikenda wakati mmoja nkamwambia natafuta kibarua Bamburi Portland Cement, akanipa kibarua, ilikuwa per day ni 60 shillings, na kazi yenyewe ilikuwa ngumu kuingia katika smiti na kutoa Bamburi Portland. Nikafanya, ikawa jioni nikija nauza mshakiki na nyoa na zile kazi ndogo ndogo ambazo manake huwezi utakwenda kumwomba nani, mama yuko nyumbani wa kungojea. Sasa lazima ufikirie jambo ambalo litakufanya ili uweze kupata pato ambalo utampa mamako aweze kuangalia na ndugu zako. Yale yalinifanya ikawa sasa nafikiria nitafanya kazi gani. Ilibidi nitasafiri kwenda Lamu, kulikuwa na majahazi zamani yakija na jamaa wakenda Dubai. Kifika kule nafasi ikawa pia hakuna, nafasi mbili nafasi mbili na tuko watu sita, wakatukuliwa jamaa wawili, ikabidi nirudi zangu mimi huku. Karudi zangu Mombasa nikakaa. Mwenyezi Mungu amweke pahali pema Sharif Nasir, nikaenda kumuona, akanichukua akanipeleka Kenya Port Authority, nikaandikwa kazi siku ile ile alionipeleka. Kaandikwa siku ya kwanza tukiingia tuambiwa tufyeke, ni pole after pole kufyeka. Sema ya Rabbil Alamin, nitafanyaje mimi? Lakini nikasema madam natafuta kazi, nishaandikwa kazi, nikafanya. Kafanya kwa muda wa miezi 6, kwa vile nilikuwa nikicheza mpira nikawa promoted to container terminal na nikawekwa Polytechnic kwenda kusoma mambo ya electrician. Nikafanya, ikawa wakati ule ni msimu watu waenda Arabuni. Bas akaja bwana mmoja aitwa Ismail Jibril ambaye CS Amina Mohamed, huyu ndugu yake. Zamani tulipokuwa tuko bado Kisumu tulikwenda kwao tukawatembelea, akasikia niko Mombasa, akaja akanambia tafuta vijana 80, kuna kazi Saudia ya kwenda kuuza soda. Alhamdulillah, katafuta vijana, ndugu zangu, marafiki zangu na nani, tukachukuliwa kwenda Saudia. Ikabidi niache kazi, nikatoa resignation Port Authority, nikaona mshahara mdogo Saudia, mshahara wao ni mkubwa, na wakati ule ilikuja kama msimu wa Canada, watu wanakwenda UK, wakati ule ilikuwa msimu wa Saudia. Bas alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akaijalia safari ikawa ya kheri, tukapigiwa pasipoti zetu bila interview, bila lolote, na marafiki zangu na nani, tukaenda sote. Tufika Saudia, alhamdulillah, nikaanza kazi ya salesmanship, kazi ya kuuza soda duka baada ya duka. Tukifika jua kali, jamaa mpata makazi ya benki wengine, sisi tukasema tuta struggle hivyo hivyo. Wakati ule ilikuwa pesa zilikuwa na thamani, na thamani yake ilikuwa ni kubwa. Wewe ulikuwa ukipata hiyo riali 1500 ilikuwa pesa kubwa wakati ule. Alhamdulillah, tukafanya kwa ule mwaka nikawa best salesman of the year, nikatuzwa, nikapata certificate na alhamdulillah, nilipokuwa nikawa supervisor. Nilipokuwa supervisor ndio nikaenda Madina. Madina alhamdulillah, ndugu yangu alipokuja alinikuta niko Madina, ikawa tupokea wa mahujaji ambao wanaokuja. Ilikuwa nyumba ilikuwa open kwa kila mtu anayetoka Kenya. Kaendelea ikawa sasa managerial position ni lazima mtu ambaye anasoma, mimi ninamaliza huko, ikabidi nichukue correspondent courses. Wakati ule ilikuwa ukituma pesa watumiwa vitabu vyote, na nikaisomea mpaka nikapata diploma. Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne nikawa promoted to managerial position.
Ikabidi niwe manager katika branch ile ile. Alhamdulillah, tuko kule tukasema sasa ndugu zetu wa Kenya wapata tabu, tukaunda chama cha Hajj Committee cha kupokea ndugu zetu wanaotoka Kenya. Tukafanya ile committee, ilikuwa tujitolea sisi kwa sababu ilikuwa shida wakati ule wa hija. Tukawa tuwapokea watu siku za haji zote zile, tuchukua leave ili tuweze kuwafaa ndugu zetu. Tukaendelea alhamdulillah, nikaja Jidda. Jidda kulikuwa na chama ndugu zetu kina Ali Badawi, kina Pius, kina nani, kina Harun, hawa pia walikuwa na chama chao. Tukaingia, ikawa tuwapokea mahujaji. Iliendelea kama mumjua Perera, kina Fetue wale pia waliunda komiti ya Wakenya, ikawa kila Ijumaa twateza mpira, twakutana Wakenya, twafuturu pamoja, twala pamoja, twaishi pamoja. Ile ilileta udugu mkubwa sana, ambapo kwanza tuko nchi ya wageni, halafu hatujuani, ikawa ile ndio pahali pa sisi kuweza kujumuika. Basi ikaendelea safari alhamdulillah, nikafanya kwa muda ulokuwa, nikamaliza siku zangu, nikaja zangu. Nilipokuja hapa Kenya nikafungua recruitment agency ili kusaidia ndugu zetu ambao watakwenda kufanya kazi nje. Pia alhamdulillah tukaweza kufanya ile. Ni kitu kikubwa ambacho chatufanya sisi kwanza kujenga imani, kupendana baina yetu sisi. Na twajua kuna watu wanaojiweza, kuna watu, lakini mithal ambazo sisi tunazo, watu walikuwa zamani wakipendana, leo ndugu zetu wamefarakiana. Leo wewe ukimwona mwenzako ana kitu fulani wamuonea wivu. Zamani ilikuwa hakuna. Zamani ilikuwa watu walikuwa matajiri na maskini, ilikuwa ni kitu, ukiwa na jambo lolote ilikuwa mwaweza kuambiana. Leo kila mtu aangalia. Na kwa nini watu waingilia katika vitu hivi? Ni kwa sababu ya zile frustration. Frustration gani ambazo ziko? Zamani pia kulikuwa na frustration kuliko saa hizi. Manake ilikuwa kama hayo ambayo wazazi au nani ambao wakiwemo, ili kupendana. Kupendana ni nyinyi baina yenu, sio kupendana mtu mwingine mumfanya bora zaidi. Kwa hivi mlivyo, yataka lazima muwe mwapeana. Hakuna bora zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ila kila mtu lazima asafishe moyo wake. Na ilifanya baada ya kurudi tukakaa na ndugu zetu tuangalia nani ambaye hana kazi, ilikuwa tukimtafuta na tukenda tukimwambia leo kuna kazi fulani. Walikuja vijana, nilipata contract mimi ya kuwapeleka vijana Qatar na tukawapeleka bure bila ya kitu chochote. Na alhamdulillah kutoka 2010 mpaka 2016 vijana wengi ambao wengine hata nimewapeleka hawanijui, waniona wanaambia bwana, kwa hisani yako mimi ni fulani ambao ulinipeleka. Na nikafungua tena kazi ya samaki Nairobi, alhamdulillah. Na katika ile kazi yangu nimeiweka kila Jumapili mpaka leo, for the last 4 years nalisha street boys chokora. Na mkiangalia katika Facebook, Instagram yangu utaiona every Sunday, sio kwa sababu ya sifa au jambo lolote, kwa sababu ya watu waone ni kitu gani. Mimi kikeria nilisomea mambo ya physiotherapy, hijama, physiotherapy na chiropractor, ambayo wale vijana pale mtaani ambapo ninapokaa ni slums ambayo ya Mathare, the biggest slums in Africa. Na vijana wengi, vijana almost karibu kuna 6,000 street children katika ile area. Na katika duka langu wanalala karibu 25 na mpaka watoto wa miaka 2. Na waomba pale kwa sababu ndio shopping center. Na ilifanya kwa nini wale waomba au kila mtu anayemuona yuamfukuza kwa sababu yuala kwenye mapipa na vile alivyo mchafu, watu wawafukuza. Nikaona nianze mradi ambao itafanya ili tuwatie imani, kwa sababu ahsanuhu khuluqa ni sisi tu ambassadors wa Kiislamu, tuonyeshe mfano mwema. Wale ikawa mimi mabaki ya samaki Kwa mfano kama nguru au jodari, vile vichwa vikikaa kwa muda wa wiki 2 vinakuwa vingi. Badala ya kuvitupa nikaanza kufanya supu. Na wale wale vijana katika nikifanya walikuwa wakinisaidia wao kukata tamata, huyu vitunguu, na pale kulikuwa na wanawake wauza tamata. Wale wale wanawake walikuwa kila mtu anipa kilo ya tamata, huyu kitunguu, huyu nini, si msaada kutoka nje. Lakini pale pale kwa sababu mkate, nusu mkate, kuna company yaniipa kwa shilingi 19. Ukinipa shilingi 20 umemlisha mtu na supu bure. Ile supu pia watu kwa sababu hawajazoea samaki ilikuwa waona kama supu zile zao za mutura na nini, lakini wakazoea. Kwanza ni vitamin, ina omega 5 na omega 3. Bas na mara ya kwanza kuifanya nilipata watu 460. Mwisho tukiwahesabu ikasha katikati, ikawa tena basi jamaa wakasema tuchange tena next week, wacha tuifanye. Na ule zile zile nguo zao wachafu vile vile, ikawa nawapa. Mwisho mpaka niliwahi katika mitihani ya khairat, lazima utapata mitihani. Jamaa pale wengine pia wakashtaki wakasema huyu bwana pengine atawasilimisha hawa vijana wende wakawe Al-Shabaab. Wakati mmoja nilikwenda police station, nilishtakiwa, nkenda nikifika wale jamaa wakanambia, nikamwambia mimi nawapa street boys na hakuna kitu ambacho nafanya kingine zaidi ya hivyo. Wakaniuliza kama nawasilimisha pia, nikamwambia hawa wote 99% wote ni Wakristo, lakini kuna na Waislamu pia pale. Wale walifanya maandamano mpaka police station kusema lazima huyo aachiliwe. Kaachiliwa, nikarudi zangu. Mara ya pili pia MCA wa pale akafikiria labda anataka kusimama pia, akenda pia akashtankaja, nikahojiwa, lakini hakuna jambo lolote. Kwa hivyo jambo lolote la kheri lazima utapata ndani yake mitihani. Mwisho tulipofanya hivi, tukaanza kukusanya nguo kwa ndugu zetu Waislamu, ikawa wale ambao nguo zao chafu, siku ile ile ya Jumapili kabla hajakunywa supu, ilikuwa tukiwaogesha na kuwavalisha zile nguo. Ikabadilisha pia hali yao ya kimaisha.
Takbir.
Wakati mmoja karibu miezi 6 iliyopita, mmoja katika wao alipigwa risasi na mimi namuona. Alikimbizwa, katika kukimbizwa akapigwa risasi. Kupigwa risasi, ile risasi ikaingia kwenye spinal cord ikashika pale. Wakambeba kumleta kwangu, ikabidi tumpeleke hospitali. Hospitali na yule bwana aliyokuwa naye ni lazima ukimpeleka useme kwa nini ampigwa risasi. Lakini tukenda naye yule kijana, alhamdulillah, ile risasi ikabaki pale pale ilipo. Maanake akitolewa ata paralyze. In 3 weeks yule kijana antoka, ikawa tuko pale, Mwenyezi Mungu alimjalia akapona. Leo ukimwona utashangaa wewe. Kwa hivyo kwa nini naizungumza hivi? Lazima tusaidiane. Usimwone mtu mchafu ukamfukuza. Lazima mjenge imani. Imani lazima nyinyi wenyewe, kwa sababu sisi wewe kwenda tudharauliana sana. Ukiishi na wale, kila mtu ana story. Story ambayo wanayo, atakwambia mfukuzwa na baba au baba na mama hawasikizani, baba nkuja mlevi, na wajifundisha mambo mengi. Kaa siku nyingine na hawa street boys, waangalie wana kitu gani ndani yake, kwa nini hali ile. Wewe ukikitupa chakula nyumbani au mbakisha chipsi wasema staki, kuna mwingine watafuta tembe ya wali. Kwa hivyo kitu kikubwa, lazima riziki haitupwi, na ukiwa nacho toa kwa mwenzako ili ujenge imani yako. Na katika sisi nani leo aweza kufikiria wengine hata lunch hajakula, au nani dina ankula lunch, dina hafikiria atakula, kwa hali ya kimaisha ambao sisi tuko. Kwa hivyo nawahusia kama ninavyojihusia mimi, maneno nilizungumza pengine yamemwathiri mtu, tukua yale ambao wewe waweza kuifanya kama kijana.
Kitu kikubwa, jaribu kutoa sadaka, na sadaka zazuia mambo mengi sana, sihri hizi nini. Alafu tujifundisha nini katika mambo haya yote? Ni kuwa lazima ujenge subra. Manake wengine mama na baba, mmoja ameatwa, mwingine ndani yake, isikufanye utaingilia katika hizo vitu ambavyo si vya kawaida, ambapo wewe lazima uijenge. Ukiijenga imani yako hakuna kitu chochote, na Mwenyezi Mungu, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Wewe ukitawakkal kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hupati shida, na Mwenyezi Mungu yuwazisikiza dua zenu zaidi. Kwa hivyo nafikiri ninachukua fursa hii ili kuweza kuwa samahani, wajua saa nyingine unakuwa katika emotion, lakini jifundisheni mambo, tukua yale mazuri na yale mengine ikiwa wayaona yafaa katika kulingana na hali ya kimaisha, angalie. Na kwa hapo nawatarajia na nawatakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape mustakbali mzuri inshallah.
Jazakallah khair, jazakallah khair Sheikh Hussein. Mafunzo nafikiri hata mimi hapa nimesoma kwake hivi sasa. Ni mambo kila ajaye aja na different chapters katika maisha yake. Tumesoma pakubwa sana kwa ajili ya wakati, na leo kuna harusi twakimbilia. Mimi nitadara mambo mawili ambayo ye amezungumzia. La kwanza, katika wakati wake wa ugumu, wakati wake wa shida, he was not complaining. Alikuwa angalia what is the solution. Leo nauza embe, kesho nauza kungu. Saa zote ajishughulisha, ambayo ukiwa utafanya hivyo kimaisha, ukumbuke shetani hana nafasi na wewe. Manake siku zote kuna ile famous quote isema, idle brain is a devil's workshop. Akili ambayo intulia haipati chochote, shetani pale ndipo pale ana nyundo zake, ana msumeno, akata akipakua pale. Hilo la kwanza vijana muyaweke. La pili, kwa ajili ya wakati, ambalo limenitachi mimi sana sana kabisa, we are here to inspire others. Ni mtu gani wewe katika maisha yako utamwinua mkono, utamshika mkono atoke pale ambapo alikuwa atoke? Stori yake ni ya kusisimua sana, na mimi namjua, lakini sijajua kama amefika kiwango hicho kujitolea to that much mpaka akaweza kuwatukua watoto hawajui kitu, hawajui maguu. Watoto wale akawafanya watambua kama katika maisha kuna watu, there are people who care. Kwa hivyo, kwa ajili wakati tena nasema tena, tuchukue haya ambayo wanakuja nayo hawa wageni, tuangalie, tunawaita sisi, lakad kana fi qasasihim ibratun liulil albabu. Hivi visa vya mitume, atakayekuja yoyote hapa akatupa visa vyake, kwa wenye akili vinakuwa na mazingatio. Sikuwa kuja hapa aeleza tu for the sake of atakazungumza, twasoma nini kwake sisi? Kwa hivyo sina la kusema zaidi, mimi kumshukuru Sheikh Hussein kutukua wakati wako. Mungu akujazie kheri.
Amin.
You took it very lightly, lakini this is a very strong message to our community, na kila atakayesikia chokora hatamdharau tena from today. Ukimuona kuna sababu zilimfanya kawa vile, taka kujua, hebu mwite umwambie sababu gani ulikuwa vile. Sisi twawa ignore, lakini leo tumepata mafunzo. Mimi ni mmojawapo. Kwa hivyo tusome kwa hawa ambao twawaleta sisi hapa. Wiki ijayo insha Allah, Mungu akipenda, tutakuwa na ile class yetu ambapo Friday itakayofuliza kutakuwa na questions and answers. Kutakuwa vile vile yule mfadhili wetu Muhammad Mubarak Ashikeli tayari ashajitolea, ashaisponsor klasi ambayo tutakuja kuwa nayo wiki ijayo. Kwa hivyo Muje na vitabu vyenu.
Takbir.
Kitu gani tutazungumza wiki ijayo? Haya ambayo wote leo mpaka yeye Sheikh Hussein yuko hapa, wametupa nini? Walifika vipi pale? Kitu gani kiliwa inspire mpaka wakafika pale walipo? Atuambia alikuwako akiuza kungu mpaka Arabuni akawa manager katika kampuni. Kitu gani hawa watu chawafikisha pale? Ndoni kwa makini, wiki ijayo tutaanza kielelezo cha hawa ambao hawakuja bure hapa kuja kutufahamisha na kutueleza kitu gani walipitia katika maisha yao. Kwa hivyo inshallah taala, ambia nani wiki ijayo kama kawaida yetu, Mungu akipenda, mujiandae kama kawaida yetu inshallah taala, tutakutana hapo inshallah next Friday. Na twafunga mapema leo klasi yetu kwa sababu tuna harusi ya ratibu wetu, mzee wetu ambaye mtoto wake leo ndo anamuoza Sheikh Muhdhar Khitami. Kwa hivyo wale ambao tutaweza kwenda tutakwenda pamoja, lakini tujiandae inshallah wiki ijayo. Mungu amjazie khairi mgeni wetu.
Amin.
Mungu amwondoshe kila mazito.
Amin.
Mungu amjalie kila la mbali lake amletee karibu.
Amin.
Kila fundo Mungu amfungulie.
Amin.
Kila alilokusudia Mungu amtimizie la dunia na akhira insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah.